Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti. Tulipata nafasi ya kuchakata wasilisho zote hizi na kwa kweli tunakubaliana nao. Nichukue fursa hii kumpongeza Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais anayeshughulikia masuala ya uwekezaji. Kwa kweli wasilisho la Profesa Kitila Mkumbo, majina magumu.
Taarifa.
Mheshimiwa Hamadi, Mheshimiwa Hamadi, Mheshimiwa Juma Hamadi anaitwa Profesa Kitila Mkumbo.
Taarifa. Taarifa. Ah, sawa.
Naomba endelee na mchango wako.
Sawa mheshimiwa, samahani kwa kukosea jina hilo. Ni taarifa, ni wasilisho zuri sana, limetupa hali ya uchumi, matarajio yetu na huko tunakokwenda. Nasema tuna mtu ambaye kuwa ni very brilliant katika mambo haya ya uchumi. Congrats Professor. Nachukua fursa hii vile kumpongeza Mheshimiwa Mwigulu as usual. Mheshimiwa Mwigulu ni very ductile. Wakati wote amekuwa akikubaliana na hoja. Kwa hivyo amekuwa very ductile, anakubaliana na hoja, na nafikiri tunafika mahala kamati ya bajeti tunamuelewa tu. Tunafika mahala tunakwenda vizuri naye. Lakini kubwa zaidi nimpongeze Mheshimiwa Rais. Rais wetu kwa kuunda tume ya mipango. Kwa kweli kama kuna jambo amelifanya na litatutoa hapa tulipo kwenda kwenye uchumi mwingine ni hilo. Sasa mimi kwa maoni yangu, ili uweze kufanikiwa, ili nchi iweze kufanikiwa kiuchumi, kuna mambo kadhaa kadhaa lazima iyatekeleze. Kwanza, iwe na sera sahihi za kifedha, prudent fiscal and monetary policies. Ya pili, iwe na sera sahihi za kiuchumi, lakini ikishirikisha private, watu binafsi au ndio kampuni au watu binafsi, private public participation. Lakini la tatu, iwe na prudent taxation policies. Na bila ya kuwa na prudent taxation policies utakuta kwamba kodi unayokusanya hasa kwa wakati wetu huu ambao kwa sasa ni wa mitandao wa TEHAMA, unaweza kukuta kwamba kodi ni ndogo sana. Lakini la nne, baada ya yote hayo, la nne, uwe na wafanyakazi ambao ni bora. Na nafikiri katika mwisho wa hotuba ya Profesa Mkumbo amesema kwamba Prime Minister wa Singapore alifanikiwa kwa kuwa na wataalamu na wafanyakazi ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuona hii hali halisi, nasema yote haya manne, lakini yawe chini ya umbrella ya good governance. Without good governance yote haya hayawezekani. Sasa na nikitoa mfano wa Tiger economies ambazo ziko Asia, na nikisema Tiger economies hapa nakusudia economies za nchi nne: Singapore, Hong Kong, South Korea na Taiwan. Hizi nchi wakati tunapata uhuru 1960s zilikuwa na uchumi kama zetu, lakini baada ya kufanya major industrialization kuanzia miaka 50s, waliinvest sana kwenye industries na kwa kutumia watu wao ambao kwa ni bora. Sasa hivi ni nchi ambazo kwa kweli za kupigwa mfano ulimwenguni, zinashindana na kwa kweli ni more than first world. Kwa mfano GDP per capita ya Singapore sasa hivi imefikia kama sikosei dola 67,359. Ya pili inafuatia Taiwan, GDP kwa miaka 2022 imefikia 61,371. Hong Kong GDP per capita ni 49,000. Na mwisho South Korea GDP per capita ni dola 48,309. Wakati sasa hivi Tanzania Nchi kubwa yenye GDP, sorry, nchi katika Afrika, nchi kubwa yenye GDP kubwa ni Mauritius, ambayo nafikiri kama sikosei imefikia dola 9,005. Inafuatiwa na Botswana ambayo imefikia 6,610. Kwetu sisi tunakaribia kama sikosei dola 1,200 hivi. Kenya wenzetu wako mbele kidogo 2,000 na kama 80. Sinasema hawa watu wamefanya kazi kubwa sana. Maendeleo ya kiuchumi ni makubwa. Na hii imetokana kwa nini? Na kwa na hizi zote hizi nilizosema hizi nne, lakini chini ya utawala wa bora wa kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, sifa tumpe, maana sema mnyonge mnyongeni, lakini sifa mpeni. Tumpe mama yetu. Jana alipokuwa akichangia Mheshimiwa Ruben alisema mama ni kama vile alitutoa msituni, which is very true. Mama baada ya uviko ndo kaingia madarakani, na alipokuja jambo la kwanza alichokifanya ni kunegotiate na IMF, tukapata yule mkopo wa COVID ambao ni karibu shilingi trilioni 1 na bilioni 100. Ya pili, kama hiyo haitoshi, amenegotiate na IMF na World Bank, tukapata ile extended credit facility ya trilioni kama sikosei 2.2, yani trilioni 2 na bilioni 200. Lakini kama hiyo haitoshi, akenda akaweka trilioni 1 za kuwasaidia wakulima ili wakulima waweze kupata mkopo. Sasa mama kafanya mengi sana, naendelea kufanya mengi. Kwa hiyo tumpe sifa kubwa, tumpe maua yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya budget namba 11 ya mwaka 2015 ina kifungu ambacho kuwa inataka ianzishwe fungu ya dharura. Na kwa nini? Kwa sababu katika hizi tunasema vigezo tarajiwa. Moja katika vigezo tarajiwa ni kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba kuna utulivu wa chakula, kuna utoshelezaji wa chakula. La pili, tutahakikisha kwamba tuna himili tabia ya nchi au tunashughulikia tabia nchi. Sasa hizi ni unforeseen emergencies. Hizi ni unforeseen emergencies. Kama huna contingency huwezi kuhimili vitu kama hivi ambazo ni unforeseen. Na sheria ya budget ya hiyo namba 11 mwaka 2015 kifungu cha 35 kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha 4 kinazungumzia uwepo wa kuwa na contingency, lakini na fund au sources za contingency zitakuwa vipi. Lakini ukienda kwenye kifungu 36 kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha tatu kinampa uwezo waziri wa fedha ku-administer au kuishughulikia hili suala la fungu la contingency. Jambo hilo halijafanyika. Mimi nasema waziri wa fedha, pamoja na mazuri yako yote, lazima tufike mahala tuwe na contingency kwa ajili ya contingency fund, kwa ajili ya unforeseen emergencies. Na sheria yenyewe inampa waziri wa fedha atenge asilimia 5 ya total budget, ambao sidhani kama Mheshimiwa Mwigulu umefanya hayo. Najua una fungu lako 21, lakini ili fungu la 21 ni fungu ambalo kuna mambo mengi. Kuna malipo ya wastaafu huko, kuna malipo ya majaji, kuna sijui stahili za viongozi na kadhalika. Sasa tusichanganye mambo hayo na fungu la dharura. Fungu la dharura ni lazima liweko kwa mujibu wa sheria hii ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, private sector ndio engine ya uchumi. Sasa najua kwamba kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, private sector imekuwa, mikopo ya private sector kwenda kwa private sector imekuwa ikiongezeka. Kwa mfano, samahani kidogo. Kwa mfano, ndio nasema.
Malizia mheshimiwa, malizia mchango wako.
Kwa mfano mwaka 2021-22 mikopo kwa sekta binafsi ilikuwa asilimia 9.9. Imeongezeka katika 2022-23 imekuwa 10.3. Lakini hii ni sehemu ndogo sana. Pesa nyingi hizi zipo. Mabenki haya, private sector kawaida hawakopi benki kuu. Benki kuu hawezi kukopesha private sector. Inakopa kwenye benki za biashara. Benki za biashara zinaendelea kufanya faida kubwa sana mpaka zinafika mahala zinaanza kuuza hati fungani kama tulivyoambiwa.
Sasa ukishafika mahala hapo kwamba unainyima private sector mkopo, kwa kweli utakuwa huwasaidii kuendeleza uchumi. Na tumesema private sector ndio engine ya uchumi. Na nasema hivi kwa sababu private sector wao wenyewe wao wanapewa mkopo kutoka Benki Kuu. Na Benki Kuu ana instruments mbili. Moja, wanapunguza ile wanaita SMR, statutory minimum reserve. Na la pili, wana discount rate ya lending wanaompa private sector. Sasa kama Benki Kuu ndio anayefanya bank supervision, nashangaa kwa nini Benki Kuu hawasimamii hizi benki za biashara kuhakikisha kwamba nayo mikopo kwa private sector inakuwa na riba ndogo. Sijui kama naeleweka hapo. Inakuwa na bei ndogo, riba ndogo, na vile vile ina kwa kiasi kubwa zaidi ya asilimia 10.3 kama tunavyosema inakwenda kwa private sector. Tukifanya hivi tutakuwa tumewasaidia private sector na watakuwa tumewachachua katika kujenga uchumi. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa, malizia sentensi mbili za mwisho, muda wako ulishaisha.
namalizia kwa kusema hivi, tatizo si wigo wa kodi. Wigo wa kodi tunao wa kutosha. Maana hata ukienda ukiagiza kitu, sijui lipa sales tax, income tax, sijui VAT, sijui wigo wa kodi ni mkubwa. Lakini problem kubwa ni kwamba taxpayers tunaolipa kodi, we are talking of population of 61 million, lakini taxpayers wanaolipa kodi ni 6.7 million. Ndio kusema ni asilimia 4.5 tu ndio wanaolipa kodi katika population yote. Kenya wenzetu wana taxpayers around 2.5 million, lakini population yao ni around 19. Kwa hivyo they are talking of 13.2%. Kwa hivyo tuko chini sana, wengi hatulipi kodi, wengi ni watu tegemezi. Ukishafika hapo ndio unakuta mara nyingi mapato yanatokana na kodi hayatoshi kuendesha serikali. Na asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Juma Hamad. Asante kwa mchango mzuri. Asante sana Mheshimiwa Juma Hamad Omar kwa mchango mzuri sana.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.